Mzee mzima anakaa na baba yake na mke wake na familia yake nyumbani kwa baba yake. Maisha yalikuwa yamefunga siri. Mungu akamwambia Abraham, toka, nitakuonyesha mambo ya siri yaliyojificha, nitakufunulia hazina zilizojificha. Akiwa na miaka 75, Abraham akaondoka nchi ya Uru wa Kaldayo akaelekea mji wa Kanaani. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 na wa 3 kwamba Abraham akawa tajiri kupita kiasi akiwa na miaka 75. Kwa haijalishi maisha yako yamepita wapi, haijalishi umri wako umefika wapi, naomba nikwambie, ukijua siri zilizojificha umemaliza. Kila mmoja hapa ni mti. Ukichukua mbegu ya mti ukaitupa katikati ya barabara, inakanyagwa, inaharibika. Ukichukua mbegu ya mti ukaitupa kwenye udongo mzuri, inaota na kuwa mti mkubwa. Yote ni miti, lakini kuna mti unakuwa vizuri, kuna mti unakuwa vibaya. Kwa hiyo ujue siri unaenda kupanda wapi. Ukikosea sehemu ya kupanda, umekula kwako. Mpaka miaka 80 tunakuzika, hujafanya cha maana. Hakuna historia yoyote, umeacha tu matatizo na madeni. Mungu hakumuumba mwanadamu awe mtu wa hovyo kama hivyo. Mungu anakusudia akufunulie hazina ya siri iliyofichika ili ujue mambo matatu. Naomba turudi katika Efeso 1:18. Mambo matatu makubwa ya msingi sana ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anajaribu kutuambia. Jambo la kwanza, anajaribu kusema kwanza umjue Yesu, ujue ukuu wake, ujue uwezo wake, ujue mamlaka yake. Anasema umjue Yesu, macho yako yafunguliwe uweze kumjua Yesu. Baba, usiku huu mimi nahitaji kufunguliwa macho ili nusu ya kwanza mwaka 2025 ukijiangalia, ukifanya mchezo yaliyotokea mwaka jana, uko pale pale mwaka huu tena, unaisha mwaka 2025, ni mtu yule yule, hana mbele hana nyuma. Hapana, lazima uwe na uchungu ndani ya moyo wako. Baba, nahitaji kusonga mbele. Maana Mungu alipomuumba mwanadamu, kitabu cha Mwanzo, akasema, akawabarikia, akawaambia, enendeni mkazae, mfanye nini? Sio kuzaa, sio maana kupata watoto. Sio ukachanganya dozi. Hiyo ni kasehemu kadogo sana. Kuzaa maana yake kwamba unapoenda kufanya jambo lolote linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukaenda kwenye mawazo kwamba enendeni mkazaane. Akusema kwamba kuna kutumia lugha ambayo ilikuwa ni moja kwa moja, lakini anataka Mungu anatamani kuwa na ongezeko kila mwaka. Na mwanadamu ameumbwa kuwa na hamu ya kutoka wakati mmoja kwenda mwingine anaongezeka. Ndio maana mtoto akiwa mdogo akishindwa kukua mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, tunasema amedumaa. Na hakuna ambaye hataki mtoto wake akue, kwa sababu Mungu ameumba mwanadamu kuongezeka. Na hata ukiwa na mshahara leo wa shilingi 5, unataka shilingi 10, unataka shilingi 20, na ndio maisha ya mwanadamu alivyoumba Mungu. Kwa hiyo lazima tunapoona mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, angalia anachosema Paulo. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini lake jinsi lilivyo, tumaini la Kristo. Nataka nimjue Yesu. La pili, anasema na utajiri wa utukufu ambao Mungu amewachia kanisa. Nisikilize kwa makini mambo ambayo Mungu amekufanya uwe naye. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inakuelezea kwa makini. Hebu tusome Petro wa kwanza 2:9. Anasema nini? Uzao mteule, ukuhani mtakatifu, na mmeitwa au mmeitwa na Bwana kwa ajili ya kutangaza makusudi yake makubwa. Sasa wewe leo ni uzao mteule. Anasema nini? Uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, miliki ya Mungu, ili upate kutangaza fadhili zake aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mungu hataki mwanadamu aendelee kukaa kwenye giza. Mpendwa katika Bwana, amka, akili yako itiwe nuru kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili kwamba kupitia mkesha usiku wa leo historia yako ikabadilike. Ninatamani usikubali ukakaa usiku mpaka usiku wa manane bado ukatembea katika kupapasa kwenye giza. Natamani nuru ya macho yako ifunguke ili ukajue tumaini la wito wa wokovu wetu na uzima ambao Mungu ametuitia. Mpendwa katika Bwana, ukikosea kwenye kufikiri imekula kwako. Lakini kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 mstari wa 6 anatuambia kitu ambacho cha msingi sana. Anasema Mungu alipokufa Yesu, nia yake ni kupata watu ambao watakuwa ni miliki ya Mungu, watu wateule, watu ambao watakuwa makuhani. Ndio maana naambiwa kwamba wewe ni kuhani wa Bwana. Anasema nakufanya, kutufanya na kutufanya, sio kwa sababu Ufunuo anasema wao, sisi kutufanya kuwa ufalme. Falme anabangaiza. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, nimeona jambo baya kuliko hata mauti. Nikitembea barabarani nakuta wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi. Narudia tena, wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi. Nini kimetokea? Kanisa badala ya kuwa ndio liko juu kiuchumi, badala ya kuwa ndio liko juu kwenye kazi, badala ya kuwa na kina Daniel wa kizazi hiki, badala ya kuwa na kina Abednego, Shadrach na Meshach wa kizazi hiki, kanisa ndio limekuwa nyuma kila kitu. Wakati tumepewa ahadi kubwa kwamba nyinyi ni uzao mteule, nyinyi ni makuhani watakatifu, nyinyi sio watu wa kawaida. Kuna kitu kimefichika ambacho ukifungua macho kuona utaona. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 anasema kuna mambo ya siri ambayo ni Mungu peke yake anayajua. Kwa hiyo tukitaka Mungu leo usiku kupitia maombi ya mlima huu, Baba, nahitaji kujua siri. Nakumbuka kipindi fulani kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anapitia matatizo makubwa ya ndoa. Kwa hiyo akashindwa kuelewa. Akaniambia, mchungaji, sielewi nini kimetokea kwa nyumba yangu. Naona na mke wangu tumeanza kupigana. Imekuwa kama sumu, sitaki hata kurudi nyumbani. Nikakumbuka jambo moja, nakwambia kuna siri. Nikamwambia chukua maji tuombee. Nenda kazungushe kwenye nyumba yako, na baada ya hapo utaona nyumba inakwendaje. Kilichokuwa kinaleta vita ni mapepo. Nguvu za giza zilikuwa katika nyumba, hawakujua. Sasa usipojua siri imekula kwako. Leo unakaa nyumba ya kupanga. Ile nyumba ya kupanga tangu wameanza kupanga watu hakuna aliyewahi kutoka kaenda nyumbani kwake. Alafu unategemea wao ndio watatoka tena nyumbani kwako. Ni lazima Mungu akupe neema ya kujua siri ya nyumba ile ya kupanga. Ni lazima Mungu akupe neema ya kujua nini kimewekwa katika nyumba ile ya kupanga. Ni lazima ujue kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Unaingia kwenye ofisi za watu, umeajiriwa, umepata kibarua, alafu unaenda unakaa bila kujielewa. Unahitaji kujua siri. Unahamia katika mtaa kwenye nyumba yako, hujui siri za mtaa. Unahitaji, maisha yamefichwa na siri nyingi. Huyu mwanadamu ambaye unakutana naye leo anakuchekea na meno yake, ndani ya moyo wake anaweza kuandaa kukuua. Lakini kuna siri. Unahitaji Mungu akupe macho uweze kuona siri za maisha. Baba, nifungulie mlango mmoja tu ambao utanifanya nirudi mwakani wakati kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nifungulie tu macho nione kitu kimoja tu ambacho kitanifanya nitoke hapa nilipo mpaka niende kule ambapo natakiwa kwenda. Baba, naomba usiku wa leo ufanye jambo la tofauti. Ndio maombi ya leo. Tunapoenda kumalizia kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 3 ambao ndio somo kuu la usiku wa leo. Isaya 45 mstari wa 3. Nisikilize kwa makini. Natamani uelewe mstari na uelewe vizuri kwa sababu utakusaidia katika mambo mengi. Haleluya. Anasema, nami nitakupa hazina za gizani. Anasema, nami nitakupa hazina za gizani. Nisikilize vizuri mpendwa. Na napenda nikae chini nikieleza pointi. Kwa nini nimekaa chini? Natamani pointi katika chochote nilichohubiri hapa unielewe. Maisha yana mitihani mingi. Mbegu ukiipanda kwenye shamba, unapoitia kwenye udongo utadhani ndio inakufa. Lakini mbegu inapokufa inatokea mche mwingine. Mbegu inaanza kwenda juu. Inawezekana maisha uliyopitia yamefika hatua unajiona umekufa. Mstari wa kwanza anakuambia jambo la msingi sana, nitakupa hazina za gizani. Wakati wa giza kubwa la maisha yako, wakati wazazi hawana nguvu yoyote, wakati unajiona nguvu zinazidi kuisha, mahitaji ya familia yamekuwa makubwa, wakati unaona kama una madhambi ambayo mpaka mwenyewe unaogopa kuyasema, naomba nikwambie, Mungu anaamua kukupa Mungu anatembea usiku wa leo kukutia matumaini kwamba kuna hazina amekuandalia kwa ajili yako. Asijui unapitia kitu gani, lakini najua kitu kimoja kwamba kila mwanadamu kuna jambo linamsumbua. Ile ndio inaitwa giza. Sio kama kuna giza limekaa sehemu fulani utaikuta, no. Kuna giza sehemu kwenye maisha yako, unashangaa vitu vinatokea uvielewi. Kuna matatizo yanatokea uyaelewi. Kuna shida inatokea uielewi. Kwa hiyo unahitaji Mungu akupe macho ili uweze kuona gizani na kuweza kufunguka. Mungu usiku wa leo anataka kukuonyesha jambo ambalo ni kubwa, nataka usikie. Nitakupa hazina za gizani. Kumbe kule kwenye matatizo ambako unapitia, kumbe kule kwenye vita ambako unapitia, kumbe kule ambako watu wameinuka kinyume chako, kumbe kule kwenye magonjwa ambayo unakwenda nayo, Mungu amekusudia kukupa hazina. Anauandaa moyo wako kwa ajili ya mambo makubwa. Anaiandaa nafsi yako kwa ajili ya kitu cha tofauti ili uweze kuinuka kwenda mbele. Usiogope usiku wa giza, usiogope matatizo unayo, usiogope shida unayopitia. Jua Mungu anakuandaa kwa ajili ya kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni usiku wa hazina iliyofichwa gizani. Lakini haishi hapo, anaendelea mbele, anasema na mali zilizofichwa mahali pa siri. Nisikilize kwa makini. Bwana Yesu anasema kuna siri za ufalme wa mbinguni. Nisikilize kwa makini. Unajua, kwa sababu ya ujinga wa akili zetu, watu wanakuja na mafundisho kwamba Bwana, unajua mafuta sio mazuri kutumia katika mwili wa Kristo. Alafu unashindwa kuelewa. Lakini wakati kuna mistari miwili mikubwa ya Biblia inaongea kuhusu matumizi ya mafuta. Kitabu cha Yakobo 5:14 inaelezea kwa upana sana. Tatizo ni moja tu, mafuta yanatumika vibaya. Lakini katika siri zilizofichwa gizani, katika hazina za Ukristo, mojawapo ni jambo la msingi kuweza kujua. Cha pili, meza ya Bwana. Naomba nikwambie, nisikilize kwa makini tena, ongea kwa msisitizo. Ukiwa nimekaa, ujue natamani hilo neno ulikumbuke. Sikiliza kwa makini. Kama unapitia magonjwa magumu kila mara, ugonjwa umeenda hospitali hauponi, matatizo ya ugonjwa yamekuwa magumu, nisikilize kwa makini. Amua kutumia meza ya Bwana asubuhi na jioni. Ninaongea hazina zilizojificha siri. Ninaongeza siri za kuweza kutoka katika Kristo. Amua kutumia meza ya Bwana nyumbani kwako. Ngoja nikwambie, acha dini. Hakuna mstari katika Biblia unasema meza ya Bwana inatumika kanisani. Ni sakramenti ndio, lakini wewe wawili unasema Biblia inasema wawili watatu watakapokusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umekaa pamoja, unatumia sakramenti asubuhi au jioni, hata mara moja au mara mbili kwa siku, Mungu anapokuwezesha. Naomba nikwambie, kama zitapita wiki tatu ugonjwa unaendelea, Mungu akuliita kwenye utumishi. Kuna siri ambazo zimefichwa gizani, watu hawazijui. Ni siri zilizofichika. Lakini ukimwangalia vizuri mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 31, hebu tuangalie anasemaje. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 27 mpaka 31, anaongea kitu cha tofauti sana ambacho natamani ukielewe na kitakusaidia jioni ya leo. 27 anasema, basi kila aulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho, sawa, hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia mwili na damu ya Bwana. Endelea. Anasema lakini mtu ajioji kabla ya kutumia, na hivyo aule mkate na kunywa kikombe. Endelea. Anasema maana alaye na kunywa huyo akunywa, alaye na kunywa huyo anakunywa hukumu yake kwa kutokupambanua mwili. Endelea. Sikiza kwa makini. Endelea. Anasema kwa sababu, rudi nyuma. Anasema kwa sababu hiyo wako wengi wamekufa. Kwa maana meza ya Bwana inarudisha uhai.
Kama ukifanya sahihi. Cha pili, anasema kadhaa wako dhaifu, meza ya Bwana inaondoa udhaifu. Na mwisho anasema na watu kadha wa kadha wamelala. Maana yake meza ya Bwana ukitumia inavyotakiwa, kuna nguvu ya tofauti katika maisha ya mwanadamu. Jambo la tatu, hazina zilizofichwa sirini. Mimi naongea baadhi ya hazina, sio zote, ziko nyingi sana. Lakini nataka nikupe macho, sio kwamba kuna hazina unaenda sehemu unachimba mgodi. Hapana. Ni mambo ya siri ambayo ngoja nikwambie hivi, kumwambia mwanadamu wa kawaida eti naenda kula meza ya Bwana kwa ajili ya kupata afya, anakuelewa? Bwana Yesu asifiwe. Eti ule mkate na ile divai eti ni mwili na damu. Umechanganyikiwa. Dunia haiwezi kukuelewa, lakini siri za gizani ambazo watu wanaona kama utoto utoto ujinga. Jambo la nne, Biblia inasema kesha kuomba. Kukesha sio kwamba tunatunga sisi. Ninakupongeza umekuja kwenye mkesha. Kwa nini? Usiku unakuwa na masaa sio chini ya 4 5 unautafuta uso wa Bwana. Kuna nguvu unaipokea. Inakupa miezi mingi ya kwenda kwa mbele. Lakini unaweka maagano na ibada ambayo inakufanya uweze kumwambia Bwana juu ya mkesha ule. Mwaka 2001, 98 mpaka 2001, wengine walikuwa hawajazaliwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mkesha kila Ijumaa pale Dar es Salaam Ilala, na tulipoamua kutembea katika mkesha, vifungo vingi vya matatizo vilikatika. Walikuwa ajira, Mungu akawapa ajira. Walikuwa wana ndoa, Mungu akawapa ndoa. Walikuwa wanahitaji kupandishwa vyeo, Mungu aliwapandisha vyeo. Walikuwa wana biashara, wamefanyika wafanyabiashara kubwa Kariakoo. Mpaka leo tunao, nawajua, ni rafiki zangu. Nina maana kwamba kuna hazina kubwa imejificha katika kuomba usiku wa manane. Unapochukua angalau baada ya muda fulani kuweza kutafuta uso wa Bwana, ndio hazina iliyofichika, hazina za siri. Turudi sasa kwa ule mstari ili tuingie kwenye maombi. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 tumalizie. Maana nataka niweke sawa, kwa sababu unapoambia watu hazina zilizofichika, anadhani kuna limuujiza fulani linatokea, kuna vitu vinakusaidia. Ndio maana kuna siri nyingine nimekwambia kuhusu mafuta. Hem, tuangalie kitabu cha Marko kabla tujaenda hapo, 6:13 inasemaje? Marko 6:13 inasemaje? Marko 6:13 inasemaje? Anasema kule juu 6:13. 13 tafadhali. Marko 6:13. Mikono yako ipone katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Anasema wakatoa pepo wengi. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa nao wakapona. Kwa nini hawakutoa magonjwa? Kwa nini walipaka watu mafuta? Mpendwa katika Bwana, nisikilize na unisikilize vizuri. Yawezekana unaenda kwenye interview, kuna nguvu ya mafuta yaliyoombewa. Yawezekana unaenda kwenye biashara na biashara imekuwa gumu, kuna nguvu ya mafuta. Yawezekana vitu vimesimama katika mikono yako, kuna nguvu. Hizo zinaitwa hazina. Sasa nisikize kwa makini. Kwa lojiki za kibinadamu, mambo niliyokuambia matano ni upuzi. Eti meza ya Bwana, eti mafuta, eti maji, eti kuomba usiku wa manane. Hao Mungu si anasikia saa zote. Sasa endelea na siasa zako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tutakusubiri tu huko mbele. Lakini sisi tunakwenda mbele, tunatoboa nchi. Haleluya. Tunaenda kumwangalia Bwana katika zile zilizofichika. Tumalizie Isaya 43 mstari wa 5 nasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, Anasema upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Tunapoenda kuomba usiku wa leo, Mungu anakwenda kufungua macho yako ili ujue kuna nini kinachozuia usiende mbele, nini kinachozuia ushindwe kufikia kule ambako Mungu amekusudia. Natamani tunapoinuka kwa ajili ya kuomba usiku wa leo, tusimame na mstari wa Warumi 8:28. Anasema basi twajua kuwa mambo yote hufanya kazi pamoja katika kuwapatia mema wampendao Mungu, ndio wale walioitwa kwa kusudi lake. Mpendwa katika Bwana, kama unapitia kwenye ugumu wote, kilichokuleta usiku wa leo, kama kuna kitu moyoni mwako kwa kigumu, naomba nikwambie, wala sio bahati mbaya. Kupitia ugumu huo Mungu anaenda kutembea, greda zito la Mungu linaenda kupita ili likuweke huru. Safari yako sio ngumu kama ilivyokuwa unadhani. Naomba nikutie moyo usiku wa manane, ni saa 7:30 usiku. Tunapoenda kuomba, naomba uombe. Naomba uombe ukimaanisha, alafu utaona muujiza wako unaamka asubuhi unapokea katika jina la Yesu. Haleluya. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Oh, najua mimi, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, najua, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza. Hebu imba kwa kumaanisha njia kwa najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza. Ona ile ajira Bwana ataleta, oh Baba yangu kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, tengeneza njia kwa ajili. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 12. Biblia inasema imani kuja kusikia na kusikia neno la Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mstari wa 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kutoa mvua ya nchi kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa. Mungu amekusudia kukufunulia hazina. Ni Nimekwambia baadhi ya siri za ufalme wa mbinguni kama 4 5. Ninatamani usiku wa leo, kuna nyingine ni kwa ajili ya kufanya, zichukue. Usiwe mtu wa kukosa fungu la kumi katika maisha yako. Unapoabudu mahali popote, ndio siri za ufalme. Ndio maana dunia haiwezi kuambia tunatoa hela ili upate hela baadaye. Wapi maskini? Ni ujinga wa hali ya juu. Lakini naomba nikwambie, katika ujinga huo Mungu amejidhihirisha. Hizo ndio siri za ufalme. Ndio hazina zilizofichika. Haijalishi tutakuombea hapa mapepo, tutakuombea nini. Kama ni mtu ambaye unakula fungu la kumi, huna maana. Mbinguni utaenda, sina tatizo. Lakini uchumi hauwezi kubadilika. Sawa? Utabaki na historia yako. Hayo mambo nayokuambia usiku wa leo, kwa mtu ambaye ana akili ya kijinga, mchungaji anahubiri mafuta tena. Naomba nikwambie huo ni upuzi, naomba nikwambie nakufunulia maandiko. Huyu mchungaji anaongea fungu la kumi, naomba nikwambie kuna vitu kwa namna ya kibinadamu vya kijinga, lakini tumemwona Mungu kwa ajili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kuna mambo hata kama tutaomba maombi 100 hapa. Baba, katika jina la Yesu, maskini ondoka, we are wasting our time. Kuna hatua za kuchukua. Cha kwanza, kuna pepo la umaskini lazima tuvunje. Na ili uweze kuvunja pepo hilo lazima utumie maandiko. Lakini la pili, ni lazima tufike hatua kumwita Bwana tukiwa na akili timamu kwamba Mungu anasema nitakuonyesha hazina. Hazina maana yake nini? Is a good fortune kwa ajili ya maisha yote yaliyobaki. Hazina maana yake nini? Maisha yako ya kiroho ambayo yalikuwa akiumba, mara umesimama, mara umeanguka, mara unaenda mbele unarudi nyuma. Leo Mungu anataka kufanya kitu cha tofauti. Anasema atakuonyesha mali iliyofichwa gizani. Najua Bwana atatengeneza njia. Oh, najua mimi anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Sema, Baba yangu, Baba yangu, jioni leo ninainua mikono juu. Baba yangu, Baba yangu, jioni ya leo ninainua mikono juu. Ee Bwana, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu utembee katika mwili wangu. Kama kuna giza lolote, kama kuna udhaifu wowote, kama kuna magonjwa yoyote, Baba, moto, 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 ukawashe nuru, ukaangamize mambo ya siri, magonjwa ya siri katika mwili wangu. Moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya baraka nyingi, neema na hata neno lako jioni leo. Sema, Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninaomba, Bwana, kama kuna siku umenisikia, ukasikie Bwana, ukasikie kuomba kwangu, ukanijibu Bwana. Yatosha mateso haya, yatosha tabu hii, yatosha shida hii, yatosha kuchanganyikiwa huku. Baba, naomba msaada katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu, ninaomba nifunulie siri, fungua nuru ya macho yangu, nikaone mambo ya kiroho ambayo yamefichwa katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Naomba kupitia ibada hii, Bwana, ndoto ambazo nimeacha kuota, maono nimeshindwa kuona, fungua akili yangu, Fungua akili yangu Baba, nipe macho nikaone ambavyo havionekani, ambavyo ni vizuri, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba usiku wa leo, nguvu yoyote, mamlaka yoyote ambayo inabadilisha neema yangu kuwa majivu, inabadilisha baraka zangu kuwa laana, leo kwa jina la Yesu ninageuza kibao katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ile nguvu iliyomfanya Danieli aweze kuletewa majibu ya dua yake, ninaomba usiku wa leo yale maombi ambayo nimekuwa nayo katika mwaka wote 2025, Bwana, usiku wa leo naomba majibu, naomba majibu, naomba majibu katika jina la Yesu. Yule malaika aliyetumwa kuniletea majibu akapate kutokea, akapate kutokea, akapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kizuizi chochote cha mimi kufanikiwa, kizuizi chochote cha mimi kustawi, kizuizi chochote kinachoiba uchumi wangu, usiku wa leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatengua kizuizi, ninatengua kizuizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, umesema nikiwa na imani kama chembe ya haradali, na wewe kuambia mlima ng'oka katupwe baharini. Ninaomba usiku, Bwana, milima yangu yoyote ambayo iko kwenye maisha yangu, ewe mlima, sikia sauti ya Bwana, ng'oka. Mlima wa magonjwa, ng'oka. Mlima wa kukosa ajira, ng'oka. Mlima wa kutoendelea, ng'oka. Mlima wa uchumi uliokufa, ng'oka. Mwombe Mungu kwa ajili ya milima yako. Inua sauti yako, inua sauti yako, nataka kuongea na Bwana. Rabo Sakaria na Rabo Shebekaria na Rabo. Rebo Sakaria na Rabo Shebeka. Reka Bakaria na Rabo Zebeka. Reka Bakaria na Rabo Shebeka. Rebo Bakaria na Rabo Shamba. Rako Bakaria na Rabo Zebeka. Rebo Zakaria na Rabo Shebeka. Reko Bakaria na Rabo Zamba. Reka Bakaria na Rabo Shebeka. Reko Bakaria na Rabo Zebeka. Reko Bakaria na Rabo Zebe. Rebo Zakaria.
Karienda raboseka, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, badilisha historia yangu, naomba utengeneze njia pasipo na njia, katika jina la Yesu. Najua Bwana atengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Oh, najua mimi, najua Bwana. Najua Bwana baba yangu, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba usiku wa leo, Ee Bwana, nimekaa kwenye giza, tengeneza njia kwa ajili yangu, tengeneza njia kwa ajili ya ndoa yangu, tengeneza njia kwa ajili ya biashara yangu. Baba, nionyeshe siri zilizofichika. Inua sauti yako, mwombe Bwana, tengeneza njia kwenye maisha yangu. Rekabakariendereboshama ekoriandarabosakarienderabo remashiokotorosaka rekabakarienderaboshekerebosa ekaraboshamakarienderabo rebosakarienderaboseka rekobakarienderabosakarienderobo rebosakarienderaboshereka rekabakarienderabosakarienderabo rebosakarienderaboshamaka rekobakarienderaboseko rekabakarienderabosama rikabakarienderabosebeko. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tengeneza njia, Baba, tengeneza njia, Baba, tengeneza njia katika jina la Yesu. Baba, tengeneza njia. Katika jina la Yesu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia,
Naomba unisikilize kwa makini, naomba unisikilize kwa makini. Unajua, unapokuwa huku mbele, Roho Mtakatifu ndo anakuongoza, na ni bora nikagombana na watu kuliko kutomsikiliza Roho Mtakatifu. Nisikilize kwa makini ukiwa umesimama. Ngoja nikwambie, kama kuna watu katika ulimwengu huu ambao wangekuwa ni matajiri sana, ambao wangekuwa wamefanikiwa sana, ni Wakristo. Kwa nini? Yesu Kristo alikuja kutuponya magonjwa yote. Kwa kupigwa kwake sisi tume. Kwa nini Mkristo anakuwa mgonjwa? Ina maana kuna siri amekosa kuijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mkristo anakuwa maskini? Hunywi pombe. Kama ni kijana huna mademu, huendi kunywa baa, hela unapeleka wapi? Na umeumbwa na viungo vyote, Mungu amekupa neema. Huo maskini, kuna kitu kina tatizo.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana usiku wa leo Baba, inawezekana mimi sioni. Nina macho lakini na giza. Inawezekana natembea lakini sijielewi. Mbona Mungu wangu nikikutaja wewe ni Mungu wa baba wa Abraham, Isaka na Yakobo? Mbona wakuwa maskini? Mbona wakuwa wahitaji namna hii? Kuna nini nakosea?
Ukisoma theolojia ya Kizungu, mimi nimesoma theolojia, inasema hapa duniani hutakiwi kuwa tajiri, kwa sababu ndio alitumia kwa ajili ya kutawala Afrika. Hapa duniani unatakiwa kuwa maskini, mtu na shida.
Tunawauliza wale walimu wetu wa theolojia, Yesu alikuja kufanya nini kama bado kuna shida? Aliteseka msalabani iwe nini? Niambie wewe mwalimu, sikikaa mbinguni tu. Yesu alikuja msalabani, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Unaniambia magonjwa ni nani? Wewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mateso tena. Unaniambia kwamba maskini ni sehemu ya Ukristo, sio wewe. Kitabu cha Wakorintho sura ya 8 mstari wa 9 anasema wazi kwamba Yesu alifanyika maskini ili niwe tajiri. Na sijasema kwamba unatakiwa kuwa super rich, nasema utajiri ni kuweza kupata mahitaji yako kadri Mungu anavyotaka. Nini kimetokea? Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, enyi wa Galatia, nani aliwaroga? Kuna nani ameturoga?
Sema Baba, Baba, wewe ni baba yangu.
Baba, ongea na Mungu wako ndani ya moyo wako, mwambie Baba,
nimechoka na dunia, nahitaji kupitia maombi haya maisha yangu yakabadilike.
Nahitaji usiku wa leo ukawe ni usiku wa mwisho kwa magonjwa kusumbua roho yangu. Nahitaji usiku wa leo ukawe ni usiku wa mwisho kwa maskini kuendelea kunitesa. Mbona umesema mimi ni mwana wako? Mbona umesema wewe ni Mungu uliumba mbingu na nchi? Mbona dunia yote ni mali yako? Nani ameniibia? Huyu ni shetani.
Leo narejesha kila kilichoibiwa.
Leo narejesha kila kilichoibiwa. Afya yangu inarejea, utajiri wangu unarejea. Shida sio sehemu yangu. Shetani, chukua mizigo yako kwa jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, naomba usiku leo katika shida napitia, nionyeshe kilichofichwa gizani. Baba, nionyeshe masirini katika jina la Yesu. Inua sauti yako, muombe Bwana afunue siri katika
Ikarabosherekarirobo
rebo zakaria rabo shaba reko bakare rebosa rebo zakaria rabosha rako maria robo sekerebo rako bakare rebo shaba reko bakare rabo sakaria reko bakare rabo shaba leko maria rabo sakaria robo rako bakare rabo shaba rako bakare resoka riko bakare rabo shemeka rako bakariana rabosa rabo zakariana rabo shaba rabo zekoriana rabosha rebo zakariana raboshiko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ikoroboshemekariana rabo rabo zakariana rabo shibeka roka bakariana rabo sebo reko bakariana rabo sheba reka bakariana rabo sekoria rako bakariana rabo shebeka reko bakariana rabosa makoriana rabo shaba rako bakariana rabo saka reka bakariana rabo she ekoriana rabo saka rako bakariana rabo shebe kariana robo sabaka
riko bakariana rabo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili.
Oh, najua mimi
Jua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba usiku wa leo, aina yoyote ya pazia ambao adui ameweka mbele ya macho yangu ili nisimuone Mungu, ili nisione baraka zangu, ninaamuru leo, ewe pazia ambalo ni kizuizi, ungua moto, teketea kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, usiku wa leo ninaomba Bwana, nenda mbele yangu, nisafishie njia, nikaende kwenye utukufu na utukufu kwa ajili ya jina lako. Sema Baba, ninaomba fungua macho yangu niweze kuona fursa katika maisha haya. Baba, ninaomba mambo ambayo natakiwa nifanye ili kupata mafanikio ya kifedha, ya kiroho, ya kimwili. Ninaomba Bwana, fungua macho yangu Baba, fungua macho yangu, nipe macho nione katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu ninaomba nisife mtu ambaye ni wa ovyo, nisimalize safari yangu mtu wa ovyo. Ninaomba kizazi changu kama Yesu hajarudi kikalitaja jina lako kwamba Mungu wa baba huyu, Mungu wa mama huyu alimfanikisha, alimbariki, alimuinua, alimweka juu, akabariki maisha yake. Baba, niumbie historia njema katika maisha yangu chini ya jua, hata naporudi Bwana Yesu Kristo. Ninaomba neema Bwana, utukufu wako ukamulike maeneo yote ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, umesema utanipa siku njema na nitatumia siku zangu. Sema ninatabiri mimi Sako, taja jina lako. Sema ninatabiri, ninatabiri leo kwamba mimi Sako nitatumia siku zangu katika kufanikiwa, katika kuinuka, katika baraka na miaka yangu katika raha. Kwa jina la Yesu ninatabiri magonjwa mabaya hayatanipata mimi wala kizazi changu katika jina la Yesu. Ninatabiri sitapata maradhi, sitapata ajali, sitapata balaa katika jina la Yesu. Ninatabiri kila nalofanya limefanikiwa kwa jina la Yesu. Ninatabiri kwamba nitamtumikia Mungu na nitamaliza safari ya maisha haya kwa ushindi. Ninatabiri kwamba Sako atang'aa kwenye uso wa nchi. Ninatabiri kwamba Sako atakuwa juu wala sio chini. Ninatabiri kwamba Sako atakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sema malaika wa Mungu, jioni leo naomba Bwana uruhusu malaika yako wanifungulie milango ambayo ni migumu na imefunga kwenye maisha yangu. Baba, nahitaji ni kuabudu wewe kwa kiwango kingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa kiwango kingine. Karibu Kristo.
Nataka nikuabudu chini ya